Mapenzi yameniteka, sina la kufanya mimi.
Mama, mimi naomba unisamehe kwa hichi ambacho kilichotokea. Najua kwamba nimekukosea sana, ila naomba unisamehe. Sikufanya kwa kupenda, ni bahati mbaya tu. Bado mimi nina uhitaji mkubwa sana wa wewe kuwepo hapa. Unavyoondoka hapa utaniacha kwenye wakati mgumu sana. Nakuomba mama yangu, tusahau yote ambayo yamepita, tugange yajayo. Mimi sihitaji uondoke kwa sasa hivi.
Sasa wewe unahangaika nini kumzuia wakati mtu kataka mwenyewe kuondoka? Wewe unamzuia nini? Wewe mwache aende, kwa sababu huyu kinachomuondoa humu ndani ni aibu. Kutokana na mauchafu aliyofanya humu ndani, sasa ndo anataka kuondoka. Wewe mwache.
Alafu wewe unajua nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Hichi ninachokizungumza na mama yangu hapa, wewe hakikuhusu. Kwa hiyo ninachokuomba, ingia ndani kabla sijakufanyia kitu kibaya. Naomba uingie ndani.
Yananihusu tena sana. Na mimi hapa siwezi kutoka mpaka nimuone huyu mama kaondoka, kwa sababu sikataka mwenyewe kuondoka. Mwache aende.
Unataka kumpiga mtoto wa watu wakati hili la kuondoka nimeliamua mimi mwenyewe. Na kama unataka nibaki hapa nyumbani kwako, nataka mamake Happy atoke humu ndani. Vinginevyo sitaweza kuishi tena hapa ndani. Naona umenielewa vizuri.
Hata mimi sasa nimeshachoka na hizi drama. Sasa sikia nikwambie kitu. Mama yangu humu ndani hawezi kuondoka. Kwa hiyo wewe ndio utajua nani anaondoka.
Mapenzi yameniteka, sina la kufanya mimi. Moyo wangu ameuteka, amani ameshatupa kajini. Ananifokea, anacheka, kwake nimekuwa zuzu. Mama nisamehe.
Mwanangu, usipokuwa makini, huyu mama anatumia nguvu kubwa kukutoa hapa ndani, na usipoangalia utatoka bila chochote humu ndani. Yaani anamjenga mwanae kiakili ili mradi akuchukie, na unamuona anachokifanya sasa hivi, anamteka, anaingia kwenye laini, na akifanikiwa kumwendesha huyu mwanawe, umekwisha. Utaondoka mchana kweupe na mizigo yako. Na ninavyomuona mama alivyokuwa ana roho mbaya, sidhani kama utatoka hata na kijiko.
Hicho unachokiwaza mama, mimi nishakiwaza muda mrefu sana. Na kwa ninavyoona huyu mama ameshafanikiwa kumteka mume wangu kwa 60%. Na lengo lake mimi nitoke kwenye hii nyumba. Ila mama yangu mimi nikwambie, mimi siwezi kutoka humu ndani. Yeye ndo ataondoka.
Maneno matupu hawezi kusaidia chochote. Mimi nimeandaa mpango mkubwa, na ukifanikiwa huo mpango, basi huyu mama ataondoka mchana kweupe. Mwanangu, na anayafanya haya kwa kuwa nakupenda. Sitaki utoke kwenye hii ndoa. Utanitia aibu mimi. Ona maisha yetu. Huyu baba angawa tunamfanya vituko, anatusaidia sana. Tukikoa tu anatugea. Ah, ukitoka ndugu yangu.
Kwa hali ilipofikia, mimi nipo tayari kufanya chochote. Wewe niambie tu ni kitu gani mamangu, mimi nitafanya.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila iko kitu hatuwezi kuongelea humu ndani. Tutafute sehemu nzuri tukaongee. Maana hapa si wajua kuna mbea hapa.
Nasikuta tunaongea yuko hapo nyuma pazia, kakaa kimya atusikilizia.
Yaani mama.
Ah, mimi sinamjua huyu. Ili mradi tu atuzalilishe hapa mjini. Sasa ataondoka yeye. Aizi mkulima akatutoa akatuzalilisha hapa mjini. Uongo mwanangu. Sasa
Alafu mama, mimi ninavyoona kila kitu nimerithi kwako.
ukalisi wapi? Hapa lazima ulizi kila kitu. Maana mimi ndo mama yako. Hivi akitutoa hapa Kiswahili tutasemaje? Eh?
Tutachekwa.
We! Yule mama Shula kaa namuona na hivyo kwa anipendi, tutacheka. Ah, hatari kwa kweli.
Mume wangu, kwani mimi unanichukuliaje? Lakini najitahidi kufanya kile unachokitaka, lakini bado hutaki kunipa heshima yangu kama mkeo.
Hivi ni kitu gani ambacho hukijui? Kwa nini unapenda kila siku narudia maneno yale yale? Nimekwambia fanya kile ninachokihitaji, alafu uone kama hutoishi kwa amani humu ndani.
Nimechoka na hayo maneno yako ya kila siku yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Kama vipi, naomba talaka yangu, alafu uondoke ndani kwangu ukaishi huko na hao malaya zako. Nimechoka kuvumilia maumivu ya kila siku.
Eti talaka? Naanzaje kukupa talaka wakati hujanipa kile ninachokihitaji? Nipe kile ninachokihitaji, alafu uone kama nitashindwa kuondoka humu ndani. Na isitoshe, unadhani mimi napenda kuishi na mtu ambaye simpendi? Wewe mwenyewe unafahamu naishi na wewe kwa sababu gani? Halo? Sawa, nakuja mpenzi wangu.
Mwanangu, najua unapitia katika mazingira magumu sana katika hii ndoa, lakini naomba uvumilie, maana hizi mali si za kwetu. Mali hizi ni za mumeo. Atakapokuja kugundua, sisi tutakuwa katika mazingira magumu sana. Naomba uitunze ndoa yako, na kitu kingine, fanya kila inalowezekana usiachike ndani ya ndoa yako.
Sawa baba, mimi nimekuelewa kuhusu hilo. Halo Kijungu, nipo tayari kufanya unachokitaka. Naomba ufanye kazi yangu haraka iwezekanavyo. Sawa, usijali kuhusu hilo.
Karibu sana shemu wangu.
Asante sana. Ila unakaa mbali sana. Alafu sikutegemea na muonekano wako kwamba unaweza kukaa huko.
Kwa sasa hivi Dar es Salaam ulipofikia ni sawa sana kiganja cha mkono. Yaani tumezungukwa na kila aina ya usafiri. Kwa hiyo kuchelewa kwako sehemu ni uzembe wako tu mwenyewe.
Ni kweli unachokizungumza. Rais wetu amepambana sana kuhakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Ya, pongezi ziende kwake. Ehe, niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Mimi shida yangu kubwa ni kuhusiana na mke wangu. Kiukweli maisha ambayo nilikuwa naishi na mke wangu Nilikuwa naona ni maisha sahihi sana, ila kwa sababu nilikuwa naishi mimi na yeye. Ila hapa kati tangiaje mama yangu kwenye nyumba, nimeona kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nakosea kuishi na mke wangu, na nimegundua kwamba mke wangu ana tabia chafu sana, na ndio maana nimekuja hapa leo, nahitaji msaada wako.
Pole sana. Happy na mama yake tabia zao zinafanana, na kuna uwezekano mkubwa sana hizo tabia atakuwa amelisi kwa mama yake. Niambie ni msaada gani ambao unautaka kutoka kwangu?
Mimi msaada ambao nahitaji kutoka kwako, kama kuna ndugu yoyote wa Happy ambaye unamfahamu, ambaye unahisi anaweza kuongea na Happy akamuelewa, nilikuwa nahitaji kukutana naye ili mradi nimueleweshe haya ambayo yanaendelea, labda anaweza akanisaidia.
Kiukweli nisiongee uongo, sina mtu yote ambaye namfahamu, na wewe ulikuwa shahidi siku ya harusi yenu. Hakuna mtu yote aliyemtambulisha zaidi ya mama yake, ila kuna mtu ambaye ana uwezekano wa kukusaidia wewe,
Ni nani huyo ambaye anaweza akanisaidia?
ni babake Happy.
Babake Happy? Mbona Happy mimi ananiambia baba yake ameshafariki muda sana.
Husema hivyo hata kwa mtu yoyote yule. Ukimuuliza Happy atasema kwamba baba yake amefariki. Pia hata mama yake ukimuuliza kuhusu mumewe anakujibu tu hivyo, mume wake amefariki. Ila mimi nakwambia ukweli, baba yake Happy yupo hai.
Shoga yangu, yule mkaka mzuri vile umemtoa wapi? Maana ni handsome. Na hivi kwa hiyo unaenda kuongea naye kule kwako mpaka uje kuongea naye hapa nyumbani kwangu.
Hivi shoga yangu, kwa adha aliyokuwa nao yule, ulitaka nini nikampeke kwenye ile nyumba yenye vichaa? Kiukweli hapana. Ndio maana nikaamua je nikuombe ili niongelee naye.
Na ni kweli ungeenda kuongea naye kule ungezalilika shoga yangu. Maana wale watu wenu.
Ah, basi poa shoga yangu, kuna sehemu nawahi kidogo, tutaonana baadaye.
Wapi tena?
Shoga yangu nawahi hapo tu.
Ah, poa.
Haya, bye.
Bye.
Mume wangu, ulikuwa wapi usiku kama huu? Maana umekuja tu umebadilisha nguo zako kaondoka na sasa hivi unarudi. Nataka niambie ulikuwa wapi?
Nisamehe mke wangu, ila kuna mtu nilikuwa namfuatilia kwa sababu namdai. Kama unavyojua, Big Mama anatudai kodi, na kule ofisini kwetu pia tunadaiwa kodi. Hivyo nilikuwa napambana ili kupata pesa tujue tunafanyeje.
Kwa hiyo pesa umepata?
Kwa bahati mbaya nimemkosa huyo mtu, ila nadhani nitajaribu kwa Kesho kumtafuta kama itawezekana kumpata.
Sawa, tuachane na hayo. Nimefanikiwa kupata mboga, ila unga mkaa hakuna. Na sijui tunakula nini usiku.
Oya, vipi? Mbona mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho nimeletewa ndani huko? Alafu mnanipigia pigia tu makelele, shida nini?
Hivyo mama, hivyo nichanganyikene. Ina maana wewe ninachokifanya hapa? Yaani akili yako yote imekukalia kula tu muda wote. Bwana acha mambo yako bwana, nishakuchoka mimi.
Ah, wewe siku hizi umeota mambawa, si ndio? Yaani kwa kitu gani cha umuhimu ambacho wewe hapo unakifanya mpaka mimi niache shughuli zangu niangalie wewe kitu ambacho unakifanya? Eh? Kwa hayo majani ambayo unachambua chambua hata hayaeleweki, si ndio?
Mke wangu, mimi nadhani huu sio muda wa kugombana, kwa sababu nina chochote kitu kidogo sana, angalau naweza nikapata hata unga nusu. Ngoja nikachukua hata huo unga nusu utusogeze kwa huu usiku tu.
Hebu koma wewe. Eti unga nusu. Unga nusu? Yaani mimi tu peke yangu nakula kilo hizo 3 baba. Alafu unaniambia eti ukachukua unga nusu tuje kula familia nzima ya watu watatu, si ndio? Wewe unajielewa wewe? Una akili wewe? Eh? Sasa sikia, tusipotezeane muda baba. Tena unisikilize kwa makini. Nishaga ili sijui mambo ya kunilisha, sijui kunifanyeje, yameishia hapa. Ninachotaka mnipe pesa zangu. Alafu nawapa siku hizo 3 muwe mshaondoka. Sijui umenielewa? Yaani mshabeba takataka zenu zote kwenye nyumba yangu, mmeondoka. La sivyo mtanijua mimi nani. Waangalie kwanza, muone na huyu naye alivyokondeana. Yaani siwapendi nyie mbwa nyie. Muangalie kwanza kofia lake kama jembe la kuchimbia kaburi. Ovyo. Siku 3. Pumbavu we.
Kaka. Kaka. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi. Samahani kaka, nataka kufanya usafi. Halafu muda umeenda sana. Kajiandae uende kazini.
Sawa, haina shida.
Halafu samahani, kuna kitu kingine nataka kukwambia.
Niambie tu, kuwa huru.
Naona tarehe zangu za mshahara zimeshapita. Halafu naona kimya. Samahani lakini kaka, nilikuwa nakukumbusha tu.
Sawa, lakini pia umefanya jambo jema sana kunikumbusha, kwa sababu nilikuwa nimeshasahau tayari. Si unajua kipindi hichi nina mambo mengi sana. Nitaongea na dada yako, mimi nafikiri baadaye atakupatia mshahara wako.
Sawa kaka, asante.
Haya, sawa. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Vipi za asubuhi? Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, samahani mama. Naomba unipishe nijiandae ili niwahi kwenda kazini kwa sababu muda umekwenda sana.
Kwa mimi niamke asubuhi kisa kujiandaa kwako kwenda kazini? Eh?
Mbona huna adabu kama mamako? Ndio ulivyofunzwa? Au kakutuma mamako? Ni mbona una tabia mbaya sana? Yaani tokea nifike hapa una visa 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 visa. Yaani una roho kukuuma mimi kulala humu? Au unajisikiaje mimi kulala humu? Sikia, mimi nimekuja kumuuguza mwanangu tu hapa. Sasa iko kinachokuuma kiendelee kukuuma mpaka mwanangu apone.
Mama, kwani kuna kitu gani kibaya ambacho mimi nimekizungumza hapa? Alafu tambua kule ni ofisini kwa watu, sio kwangu mimi. Kwa hiyo napangiwa muda wa kuingia na muda wa kutoka, sio kwamba mimi najiendea tu. Sawa, nakuomba nipishe niingie ndani nijiandae niwahi kwenda kazini. Au lengo lako unataka mimi nifukuzwe kazi, wewe ndio furahi, si ndio hivyo?
We mtoto, mimi nimevurugwa kuliko ulivyofikiria. Usinichanganye kwa hii nyumba yako. Mimi nina nyumba nzuri kuliko hii. Maana nakuona tu. Sasa nakuona wewe mbishi mbishi sana na umepania. Wewe si mwanaume. Nakupa haya mawili. Uende sebuleni ukanisubirie mpaka nitakapoamka ndo badilishe. Lao ukiona utachelewa, nenda kazini manguo hayo, kwani kule unataka nguo? Sio nataka ufanisi wako wa kazi. We vipi?
Naomba unisikilize kwa makini sana wewe mama. Sawa? Na kuheshimu. Na wala sitaki nikuvunjie heshima hata kidogo. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya. Sawa? Nimekuruhusu kwa moyo wangu mmoja ulale humu ndani, mimi nalala sebuleni. Lakini tena sasa hivi inafika asubuhi, mimi nataka nijiandae kwenda kazini, wewe bado unanikazia. Nitakufanya kitu kibaya mama utakao kaamini.
Sawa, nimekuelewa. Ingia ndani ukabadilishe. Na mimi najiandaa hapa kuvua nguo. Twende tukabadilishe. Wewe unabadilisha na mimi navua nguo nalala.